Unakwenda kuongeza jeshi lako, unakwenda kuendeleza kujenga ufalme wako hapa duniani. Mungu, ni pendo lako kubwa sana kwetu. Mstari au aya ile ya 16, maneno ya Mungu yanasema hivi: si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Amen. Ndipo ninapoishi. Usharika wangu ni Kiwira na mchungaji wangu ni Mwakibete, na wafahamu. Na mchungaji wangu aliyekuwepo mwanzoni aliondoka, mchungaji Mbilita. Kila mchungaji anayepelekwa pale huwa ninamwombea kwa jina lake. Mchungaji Mwakibasi na wengine wengi mtakaoendelea kuwepo pale. Bwana Yesu apewe sifa. Salamu kutoka Diocese ya Mashariki na Pwani, lakini kipekee kutoka kwa mke wangu mwenzangu kwangu leo nimekosa kusherehekea siku yake ya kuzaliwa. Nami nimeiweka kama sadaka kwa sababu niliitwa kwa ajili ya kazi ya Mungu, sikuitwa kwa ajili ya sherehe sherehe. Hata sasa tungeweza kuungana na yule aliyeimba Bwana Mungu na shangaa kabisa kwamba tunaendelea vizuri kwa afya ya mwilini na afya ya rohoni. Kabla sijafika hapa, yani kabla sijafika katika Dayosisi ya Konde, unasalimiwa kila unapopita kwenye mtaa. Hakikisha jina lako linatambulika katika kitabu kile cha uzima. Watu wanaweza kukutambua katika ulimwengu huu, lakini kama hutambuliki kule, yule aliyekuchagua, si ninyi mlionichagua mimi, bali mimi nimewachagua ninyi, ili mwende mkazae matunda. Kama jina lako haliko kule, haijalishi hii kola, haijalishi stola mtakaopata, kama jina lako haliko, ni kazi bure. Tuna majina mengi katika kanisa tuliyojiwekea, mengine ya kibiblia, na siku hizi yanazidi kuendelea. Wako mitume na manabii, wako wachungaji. Kama jina lako haliko, wewe tengeneza jina upendavyo. Sisi ndio wa fellowship. Fellowship yetu ni New Life in Christ. Haijalishi sisi ni faragha, maana tulikuwa faragha, siku hizi fellowship. Haijalishi, hayo ni majina yetu, lakini hakikisha jina lako liko katika kile kitabu cha uzima. Ni tu mnaokuja, bali ni mimi niliyowaongeza kati ya hao. Mmeongezeka, mmewakuta waliokuwepo kati ya hao. Maana yake ninyi mwe baraka, muweze kuifanya kazi hii ya Mungu pamoja. Naomba Mungu atusaidie na awasaidie ninyi, na hata kama walikuwepo ambao wamebeba roho ya Yona, ambao yao ya dhambi, Bebeshwa mizigo ya aina yoyote kutoka kanisani. Ninawaombea ninyi nane ambao leo Mungu anawaita. Basi wachungaji, kwa sisi kwa pamoja tujue ya kuwa tumechaguliwa na Bwana miongoni mwa watu wengi, na vema tukajua kusudi la Mungu katika kutuchagua. Mara nyingi ninapopata jambo lolote, liwe zuri liwe baya, huwa namsihi sana Mungu kunijulisha kusudi ni nini. Hata nilipoitwa katika ibada hii, nilimwomba sana Mungu aniambie kusudi ni nini. Mkristo usiishi ovyo ovyo, lazima utumie fursa ambayo Mungu ametupa. Anasema njoni tusemezane. Yaani Mungu wetu ni Mungu anayeruhusu dialogue, anayeruhusu majadiliano. Ujue ni kusudi. Wewe ukiwa mchungaji alafu hujui kusudi la Mungu aliyokuita, kazi ya uchungaji ni ngumu sana, na ndio utaishia kulalamika. Kazi ya uchungaji sio kazi ya mshahara. Hakuna pesa, hakuna. Na ukiona unajisikia una pesa pesa, hujawa mchungaji sawa sawa, kwa sababu hata yeye mwana wa Adamu hakuwa nazo. Hata nyumba anasema alikuwa na kiota, anaona afadhali hata ndege wana kiota, lakini yeye hana. Nimewaambia hata ukipata zaidi jifiche basi, sio vya kutangaza.